Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin habibina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almu'minina walmuslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kila kitu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye ukarimu mwingi aliyetupa nafasi nyingine tena tukutane katika kufahamishana, kukumbushana na kuelezana mengi katika mambo ya ibada. Leo katika mazungumzo yetu tunataka kugusia mengi yaliyogusiwa katika umuhimu wa nabii, umuhimu wa mtume na umuhimu wa yatakwayo kufanywa juu ya kuamini watu hawa. Habari iliyoambiwa ni hii: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Hiyo ni Qur'ani katika sura ya pili aya ya 136 kuendelea, kwamba kwanza amana rasulu bima unzila ilayhi, yule mtume aliyetumwa kutuletea sisi mafunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwanza yeye mwenyewe lazima awe ameamini yale ambayo ameletewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani mtu kutuletea ambao twafaa kuamini sisi na yeye akawa apingana nayo. Hatuwezi kwenda hivyo, kwa sababu itakuwa ni uvunjaji wa nidhamu iliyopangwa kuwa nzuri sana. Manabii na mitume ni wanadamu wenzetu kama nilivyowaambia, qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu. Sasa tunakuja kupokea alichokuja nacho nabii. Nabii hajakuja na kitu tusichokiweza. Nabii hajakuja na fikra zinazopingana na vichwa vyetu. Manabii wamepewa mafunzo ya kutuletea tukiwezacho na tukijuacho. Kwa hivi manabii kazi ya kwanza ni kwamba wao wenyewe wawe waamini walichokuja nacho, ndio iwe rahisi kwetu. Wanapoamini wao, wakatenda wao, wakafanya wao, wakasema wao, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Habari iliyoko katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hamlazimishi mwanadamu ambalo haliwezi. Hafanyi hivyo. Itakuwa ni kujipa ulemavu, kujipa upumbavu, kujipa ushindani, kujipa uhayawani, kujifanya wewe mambo ya manabii hayangii kichwani mwako, au mambo ya manabii hayakupendezi kuyafuata. Ukianza kisirani hicho, umejisokota, umejiweka katika vita ambavyo hutaviweza wewe. Kumbuka tulizungumza mapema, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, ni milki ya Mwenyezi Mungu, na kila kilioko katika unachokiona na usichokiona ni vyombo vya Mwenyezi Mungu. Walazimika wewe kama mja wa Mwenyezi Mungu kumsikiza Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa mpango wake na uzuri wa upangaji ameona akizileta amri ambazo wewe huna wa kumfuata, huna wa kumwigiza, huenda zikakutatiza. Akawaleta manabii ambao ndugu zenu, ni watoto wenu. Manabii watoto wa watu, manabii mbajomba zake watu, manabii jamaa za watu, si kwamba ni watu tofauti na watu. Mwenyezi Mungu akaleta sharia kwao ili wakiifanya wao, na huku twapewa message muhimu kwamba Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu, hampi mtu kazi ambayo haiwezi. Mwenyewe amechagua atakaloweza mwanadamu niliyemuumba, niliyempa akili kiasi kadha, niliyempa busara kiasi kadha, niliyempa uwezo kiasi kadha, nimempa na hiari. Hapa katika hiari ndipo wengi twatatizika. Mwenyezi Mungu amekupa hiari katika maisha ya kuishi kwako. Waweza kuchagua kunywa maji, waweza kuchagua kunywa chang'aa. Lakini sasa kwa kimungu ni kipi halali kwako? Kile ambacho amekifanya halali kwako ndicho kinachofaa kutumiwa na wewe. Alichokwambia usifanye ni mtihani kwako, kwamba Mwenyezi Mungu mwenye uwezo ambaye amekumiliki wewe na ulichonacho ametoa amri kwamba kitu fulani usitumie. Hapo ndipo itakapokuwa waweza kuona kwamba Mwenyezi Mungu kumtii si kazi ngumu. Lakini unapokuja katika fikra mbili ya kwenda na kurudi, kwamba hiki sikikubali, hiki na kikubali, wewe mwenyewe unajiletea clashes za moyo wako na tabia zako. Zitakuwa tabia zako asubuhi umeamka mtu mzuri sana, ukenda kidogo umekuwa mchoyo, umekuwa mlevi, umekuwa jeuri, umekuwa fidhuli, mambo ambayo yatagongana na watu wenzako. Kwa hivi umoja wa dini, manabii ni wenzetu, manabii ni watu wetu. Kwa mambo yalivyo, kila nabii anajulikana mzazi wake, anajulikana jamaa zake, anajulikana ndugu zake. Kwa sababu hii nabii ataleta mambo ambayo twaweza kumwigiza kama mwenzetu. Akituambia la kwenda, yeye ana miguu miwili kama sisi. Hakuna nabii amekuja na miguu mitatu au mitano au guu moja. Yeye ana miguu miwili kama sisi. Akiamrishwa atuambie jambo la kuhusu kwenda, atakwenda, tumwigize kwenda kama endavyo. Nabii ana macho mawili, aona tunachokiona, twaona anachokiona. Tulichoambiwa kukiona, yeye atatulekeza twafaa kukiona vipi. Tutakwenda kumwigiza katika kuona, kwa sababu sisi ni kama yeye, ana vyombo vya kuona na sisi tuna vyombo vya kuona. Hakutakuwa na shida ya kuwa alichokionesha, alichotuonesha hatukioni. Nabii ana mikono kama mikono yetu, ashika, azuia, yuacha. Akiamrishwa atuamrishe kitu cha kushikwa, atashika tushike, atakiacha tuache, ikiwa ameamrishwa kitu fulani kiachwe. Akikiacha tutaacha, akikishika tutakishika. Vipi, chashikwaje, chainuliwaje? Nabii atatuonesha, au mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama nilivyomwambia, jina la nabii ndilo ni cheo cha mtume. Nabii Mtume hawi mtume mpaka awe nabii. Kwa hivi akiitwa mtume ni daraja ya juu kuliko unabii, atakuwa ni nabii na atakuwa ni mtume. Atumia ngazi zote mbili hizo kupandia, kuona, kufundisha aliyofundishwa, kutuonesha aliyooneshwa na kutufahamisha tuliotakwa tuyafahamu. Nabii aweza kuwa ikiwa hakuwa mtume bado ni mtu mwema, hawezi kuwa mtu jeuri, hawezi kuwa mtu mpinga sharia, hawezi kuwa mtu wa kumuhalifu Mwenyezi Mungu kwa lolote. Kwa hivi twaweza kuigiza yanayopita kwa manabii kama ambavyo twaigiza moja kwa moja yanayopita kwa mitume. Mtume akitumwa kutuambia kula, atakula yeye kwa sababu mdomo anao, meno anayo, na kutafuna na kumeza ni kazi yake. Tutatafuna na sisi. Wama ala rasuli, jambo ambalo ametumiwa mtume ni kufuatwa na aliyotumwa kwao. Kwa hivi hizo ndizo nguvu ambazo ziko kwa utumishi wa ibada za Mwenyezi Mungu. Tunaletewa manabii, tusikae tukawakuza mpaka wakapita cheo walichonacho. Wamewachukua watu manabii wamewafanya miungu, wamewachukua watu manabii wamefanya hawaigiziki. Si habari ya kweli. Mungu ni mmoja peke yake, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kushauriana naye, hakuna wa kupanga naye. Yote yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu ameyapanga peke yake Mwenyezi Mungu mwenye sifa nyingi. Mwenyezi Mungu ametugusia baadhi ya manabii na baadhi ya mitume waliotumwa kabla ya mitume wetu, ambapo hiyo ni ishara ya kuwa twalazimika. Hii ni habari muhimu sana kwa mashikio ya watu. Habari iliyoko, amana rasulu, mtume mwenyewe kwanza ameamini, bima unzila ilaihi, yote aliyoteremshiwa. Hana hiari ya kuchagua hili akaacha hili. Watume, mitume si maasi kama binadamu wengine. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, yeye mwenyewe mtume atakiwa. Hatuwezi kuletewa mtume daraja zake, miujiza aliyoletewa, utukufu wake, arushwa akirudi, ni mambo yake. Lakini yakija kwamba ni tenda kazi za dini, kila lile alifanyalo lile alilotuma kutuambia tufanye. Kwa hivi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hakuna alichoamrishwa mwanadamu kufanya ila lile ambalo ameliona Mwenyezi Mungu, amelipanga Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo, hii amri, huu utaratibu binadamu atauweza. One. Number two, akatuteremshia wenzetu, ambapo yeye mwenyewe ndiye achaguaye. Mtume au nabii si mwanasiasa kwamba angia kwa kura na atoka kwa kura. Anakuja kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na hakuna mtume hufutwa kazi njiani. Mtume akithibitishwa kuwa mtume mpaka anakufa akiwa mtume. Hawakuja kidogo, kama nilivyowaambia katika darasa zetu za mapema, manabii ni wengi sana sana sana, ni malaki. Hawa mitume ni namba kidogo, lakini namba kidogo hii usiichukulie kwamba hawakufika kwako, hawakufika kwa jirani, twasikia ilikuwa. Hapana, nabii anakuja kwa wakati unaotosha Kuitumia na kuitumikia na kuituma kwa wanadamu nafasi au kitu alichotumwa kuambia kufanya. Nabii afika wakati ana confirm kwamba kila alichoambiwa awambie watu amewambia, na amewafundisha kukifanya, na amewafundisha taratibu zote zifaazo. Sasa na manabii huweza mambo yao wakawafundisha wanadamu waliotumwa kwao, wakawafundisha, wakazichukua sharia, wakazisoma sharia, wakazitekeleza. Nabii aka confirm, akakubali kwamba yote nimeyafundisha na mpaka mimi naondoka niliyoyafundisha yote yameweza kufanywa. Nabii anapewa umri maalumu kama tunavyopewa sisi. Anaondoka muda wake ukisha, akihakikisha alichokiacha amekifundisha na kitafundishwa na kitabakia mpaka mwisho wa mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivi habari iliyoko, qulu amanna billahi, nyinyi mlioletewa dini ya Mwenyezi Mungu semeni maneno haya, qulu amanna billahi, semeni kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Ukimwamini Mwenyezi Mungu kuna masharuti. Yeye ni la ilaha illa Allah, yeye ni Mungu peke yake, hakuna mwingine. Yeye ni Mungu ajitawala peke yake, hana mke, hana mtoto, hana baba, hana mjomba, hana, yu peke yake. Qul huwallahu ahad, Mungu ni kitu kimoja tu. Sasa ukishakuwa na imani hiyo, qulu amanna billah, sema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wama unzila ilaina, na kile Mwenyezi Mungu alichokiteremsha kwa manabii kutuletea nacho tumekiamini. Wama unzila ila Ibrahima, hata kama hamkuonana, lakini habari imeletwa kwamba kulikuwa na mtu akiitwa Ibrahim, alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ameishi, amesomesha, amefundisha, ameondoka ikiwa dini imekamilika. Wama unzila ila Ibrahima, huwezi kuwa katika wewe ni muamini wa mitume ukawabagua. Na haya ndiyo mambo ambayo yametuletea mtafaruku wa kubaguana na kutengana na kutupana. Nabii yoyote aliyekuja, nabii yoyote aliyetumwa analazimika amelazimika kuheshimiwa na kuaminiwa kwa watu wote watakaokuweko wakati wake na wakati utakaokuja mbele. Ibrahim ni mtu hatukuonana naye, lakini lau wapinga ukasilikana kwamba umekataa kwamba Ibrahim si mtume, wewe si pamoja na watu, wewe si pamoja na waumini, utakwenda njia zile unataka kwenda. Twaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba si Ibrahimu tu, wa Ismail, kulikuwa na mtoto wa Nabii Ibrahim akiitwa Ismail, na yeye alikuwa ni mtume wa wakati wake. Hivi sasa hamkuonana na Ismail na hutamuona. Lililoko sharia yake aliyotuma kuileta ardhini iko mpaka leo safi, imedhibitiwa, imedhibitika. Watakiwa kumfuata kama mtume wako. Wa Ishaq, mtoto mwingine wa Nabii Ibrahim alikuwa ni Ishaq. Ishaq mtume mashuhuri sana. Wa Yaqub, na mtume aliitwa Yaqub ni kijana wa Ishaq.
Mitume wanazaana pia. Aweza kubarikiwa mtume akawa na mtoto wake naye akafanywa mtume. Wako kadha. Kwa mfano kama Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim amekuja yeye akiwa mtume, amezaa watoto wawili. Watoto wake ni wengi, lakini amezaa watoto wawili, Ismail na amezaa mtoto akiitwa Ishaq. Kwa utaratibu wa kimaisha ya Nabii Ibrahim, first born wake ni mtume anayeitwa Ismail. Wa pili wake ni kijana anayeitwa Ishaq. Hawa wote walikuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Wa Yaqub, Ishaq akajaliwa kumzaa kijana aliyeitwa Yaqub. Yaqub naye akafanywa na Mwenyezi Mungu. Twendeni vizuri ndugu zangu. Nabii hafanywi na babake kuwa nabii. Mtume hamrithi babake kuwa mtume. Baba ana utume wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka kumchagua kijana wa mtume anampa yeye utume, hamwambii nabii mpe mwanayo utume. Hatwendi hivyo, hakurithianwi hapo. Mafunzo ni yale yale. Wa Yaqub, akaja huyu Nabii Allahi Yaqub, naye akawa mtume. Kwa jumla ya mambo, Nabii Allahi Yaqub alizaa vijana wengi takriban 10 plus, lakini alichaguliwa katika grupu ya vijana vyake kuwa mtume, alichaguliwa na Mwenyezi Mungu ni Yusuf. Pengine kuna watu wana jina jingine Joseph whatever, lakini tukiifuata Quran huyu anaitwa Yusuf. Isaac ni Ishaq alivyoitwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu chake chenye ukweli na kitakatifu. Kisha Yaqub akamzaa Yusuf, naye Yusuf ni katika watoto wake wa mwisho. In fact, Nabii Yaqub ana mabarobaro wazima waliomlea Yusuf, waliokuwa wakubwa wakakaa na wakaja, ni kisa kirefu. Akaja Yusuf katika matumbo ya mwisho, akawa ni ndugu yao na yeye akawa ni mtume. Mwenyezi Mungu atueleza wal asbat, tena na wajukuu kwa wajukuu waliokuja katika kizazi hiki kupitia Nabii Ismail. Amepatikana kwa kizazi hiki Nabii Allah Muhammad. Nabii Muhammad ukifuata kizazi chake, yeye yuwawa mjukuu wa Nabii Allah Ismail. Mtume jirani ya Nabii Muhammad ni Mtume Isa. Nabii Isa alayhi salam ni katika mitume wakubwa, katika mitume waheshimiwa, katika mitume waliokuja kwa miujiza kadha na kadha. Mtume huyu kizazi chake ukimfuata huyu Nabii Isa kwa kimiujiza aliyofanyika, ni mtume aliyekuja alipatikana kwa mzazi mmoja. Nabii Isa ni mtoto wa mama, si mtoto wa baba. Lakini hilo halikumteremsha cheo chake. Mwenyezi Mungu aonesha nguvu zake. Wacha nipaache hapa kwa sababu wakati umetu.